Kutoka chuo cha Kilimanjaro cha Institute of Technology na Management KITM kimewataka wanafunzi kuhakikisha wanakuwa na uelewa wa kutosha kuhusu uwekezaji wa hisa na hati fungani kupitia soko la hisa la Dar es Salaam ili kuwa na uwezo wa kuandaa misingi ya maisha yao ya baadaye. Tupate taarifa zaidi ikisoma hapa studio.
Hiyo imetolewa na mkufunzi msaidizi wa KITM baada ya kufanya ziara ya kujifunza uwekezaji katika soko la hisa la Dar es Salaam, wakiwa baadhi ya wanafunzi ambao pia watapata fursa ya kushindana kupitia shindano la DSE Scholar Challenge.
Tumeamua kuja kufanya study tour hii katika hili soko la hisa la Dar es Salaam. Lengo na madhumuni tuweze kuwaivisha zaidi hawa vijana wapate uwanda mpana zaidi wa kufahamu tasnia nzima ya masuala haya ya kifedha, na ndio maana tunajaribu kuwakutanisha wao kama learners na wale personnel ambao wana experience ya kutosha zaidi, wana skills za kutosha zaidi, ambao wao ndio wana run hii industry ya finance kwa ujumla kwa sasa.
Akizungumza na wanafunzi hao, meneja uendeshaji biashara DSE Ibrahimu Mshindo amesema ni vyema wanafunzi wakashiriki shindano hilo kwa kuwa linawajengea uwezo wa kujifunza kuwekeza tangu wakiwa shuleni.
Leo katika mpango wa miaka 10 ni kuongeza elimu ya masuala ya fedha kwa jamii. Kwa hiyo na sisi kama soko la hisa tumekuwa tuna program mbalimbali, moja ikiwa ni hii kwa aidha kwenda kwenye vyuo na sekondari au kwa wao kutembelea soko, lakini pia huwa tunafanya semina kwa vikundi vya kina mama, vikundi vya wajasiriamali. Pia tunakuwa tunaendesha shindano la wanafunzi ambalo sasa hivi liko linaendelea, ambalo tunaliita DSE Scholar Investment Challenge.
Kuja hapa DSE kwa ajili ya kuweza kujifunza jinsi gani ya kuweza kutumia hisa aidha ya kiganjani au katika makampuni.
Na aliyetufundisha ametuelekeza, ametuambia hivi kwamba kuwa mali ambayo haitakusaidia mbele, hiyo sio mali. Ukiwa na mali lazima itakusaidia mbele. So ukiwekeza katika hisa, maanake kuna faida ambayo unaipata hiyo.
Na mtazamaji, mara baada ya taarifa hiyo kuhusiana na soko la hisa la Dar es Salaam.